Tupo Tanga, Makolola hapa Tanga mjini, tupo katika hii shule. Tulifika asubuhi, tulizungumza mambo baadhi, tukazungumza na wanafunzi, lakini bado tumepata fursa ya kuona vijana wakifanya mazoezi. Nikasema nisitoke hivi hivi, nipo na Dosa anaweza kuzungumza moja mbili tatu kuhusu hii timu, anaifahamu zaidi kwa sababu yeye ni mzaliwa wa huku. Dosa, tumerudi tena, wataarifu wana Bipo namna gani wanatamani kuona msaada wako unawasaidia namna moja au nyingine kuinua kwenye ile kauli mbiu yetu. Twende Dosa.
Kwanza nimshukuru Mungu, naendelea vizuri. Nipo mkoa wa Tanga kama kawaida, nipo wilaya ya Tanga, lakini vile vile nipo katika kata ya Makorora, uwanja wa shule ya msingi ya Kombezi.
Ndio. Ndio.
Sehemu hii ina historia nayo kubwa sana, nimecheza hapa kwa muda mrefu sana. Wakati najitafuta kwenye masuala ya mpira wa miguu nilicheza hapa. Kwa hiyo leo nimepata fursa ya kuja kutembelea hapa namna vijana wanavyocheza, baadhi ya wachezaji ambao niliwaacha miaka hiyo, lakini vile vile kuna wachezaji wadogo wadogo nao wamechipukia, wanaendelea kusakata kabumbu.
Ndio.
Lengo kubwa ni kuinua vipaji kwa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Nimepita hapa lakini nikaona nizungumze na familia ya Bipo. Tuna changamoto kwenye timu yetu.
Ndio.
Na moja changamoto hususan sisi wa Tanzania, hususan sisi tuliotokea kwenye familia za kimaskini au familia zenye hali ya chini, changamoto hazikosekani.
Ndio.
Uwanjani hapa nimepita, ni jambo ambalo laibu mtu kama Dosa, mtu ambaye ana wadau wengi mataifa mbalimbali,
Na wamekwambia wasaidie vijana.
na vijana wameniomba, nikamwambia mimi bwana siwezi kuwasaidia moja kwa moja, lakini nina namna ya kuwasilisha ujumbe kwa wadau. Familia ya Bipo inatutazama.
Kabisa.
Moja, timu hii nilocheza hapa inaitwa Siga Siga.
Sige sige.
Siga Siga FC.
Kwa hiyo maana wameungana.
Hii ni combine ya vijana wa Kitanga, Makorora.
Okay.
Lakini changamoto kubwa ni masuala ya kimpira.
Swala la kimpira kama yao.
Yani mpira kuchezea.
Unawachanganya Watanzania, si unawajua?
Najua ni watu wanongwa. Kwa hiyo tuna changamoto ya mpira, mipira ya miguu.
Jaribu kuelezea.
Kwa sababu nikisema mpira ni mpira mmoja, lakini tuna changamoto ya mipira. Kwa hiyo ningetamani sana vitendea kazi.
Vitendea kazi. Okay.
Swala la mpira ni changamoto kwenye timu yangu ya zamani ambayo nimecheza na siwezi nikaikimbia, kwa sababu Waswahili wanasema home is home, sweet home, mkataa kwao mtumwa.
Kabisa. Tumwa kabisa.
Kwao nipo nyumbani. Mpira ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo niwaombe Watanzania waliokuwa katika mataifa mbalimbali, rafiki zangu waliokuwa USA, lakini rafiki zangu waliokuwa Canada pale, Germany, bila kuwasahau na waliokuwa pale Paris, lakini Watanzania zaidi waliokuwa katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunahitaji sana support yenu. Tunaomba sana, tunaomba mipira, lakini vile vile pia tunaomba bibs. Unajua bibs?
Bipsi ndio.
Vile kama vizibao vile vya kucheza, wewe hujui mpira.
Vizibao ya.
Lakini vile vile kuna changamoto nimepewa hapa.
Mimi najua kwa nini unaniambia hivyo.
Mimi sinajua makolo.
Wewe unasema wewe.
Changamoto ya koni. Koni unajua?
Kwani.
Lazima tufanye mazoezi kwa namna hiyo. Kwa hiyo tunahitaji koni. Lakini kuna kijana hapa nimemuona anacheza vizuri sana.
Ndio.
Ngoja nimtafute kwa namna moja ama nyingine. Wewe nani dogo, njoo. Njoo. Mambo vipi?
Fresh kaka, shikamoo.
Maraba, ujambo?
Sijambo, vipi hali?
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Hashim Mikidadi.
Hashim Mikidadi. Miaka yako mingapi?
Na miaka 15.
Una miaka 15. Kwa hiyo under 15. Unajua kucheza mpira?
Ndio.
Unacheza namba ngapi?
Winga.
Winga au kiungo mshambuliaji?
Au kiungo mshambuliaji.
Kiungo mshambuliaji namba 10?
10, 8.
Unaijua vizuri namba Faisali hiyo baba.
Kabisa kaka, bila wasiwasi. Bila wasiwasi kaka.
Namba Aziz Ki hiyo.
Bila wasiwasi kaka.
Mwamba Lusaka unamjua?
Ndio chama.
Nani huyo? Triple C Chama. Unacheza hapa, una muda gani unacheza hapa?
Hapa na miaka 3 sasa hivi.
Una miaka 3. Kwa hiyo tangu na miaka 12 unacheza hapa.
Ndio.
Lengo lako kubwa ni nini hasa?
Mimi kama mimi mwenyewe binafsi na ndoto za kufika mbali, au sio?
Zungumza na Watanzania sasa.
Yaani kila mchezaji ana ndoto yake katika fikra zake.
Sauti.
Kwa mimi na ndoto kubwa sana, nitakaje kuonekana hata kesho, nje kuwasaidia wazazi wangu, viongozi wangu walioninyanyua. Kwa hiyo nikipata support Nitaonyesha juhudi zangu.
Unahitaji support ya namna gani?
Mtu yote mi akijitokeza atakayeni support, basi mi nitashukuru sana.
Sawa, kwenye vitendea vyako kazi sasa, mfano viatu, mfano jezi, mfano soksi, nini changamoto kwako wewe?
Changamoto kubwa ni viatu. Viatu, jezi, ndo kama hivi mtu labda atokee tu atusaidie, ndo kama hivyo anko.
Okay, kwa hiyo wewe changamoto yako, wewe ukipata viatu unahisi kwamba utapambana kulipambania taifa la jamhuri.
Ndio.
Mama anakusikia?
Ndio, bila wasiwasi kabisa.
Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara anakusikia. Na unafahamu kwamba Tanga ni mkoa ambao una viongozi wengi wa mpira hivi sasa ambao wako kwenye shirikisho, mwenyekiti wa bodi, lakini pia na rais wa shirikisho pia ni mzao wa Tanga. Sawa, timu yako sasa kiujumla changamoto yake ni nini?
Kwa changamoto ni vifaa vya mazoezi kama jezi, dipsi, koni. Yaani kiufupi vifaa ni hafifu mazoezini. Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo ya uwanjani.
Sasa waambie watazamaji wa Bipo waliokuwa mataifa mbalimbali. Bana, mimi timu yangu Siga Siga, lakini na changamoto moja na changamoto mbili na changamoto tatu.
So cha kwanza tunaomba mtu support kama watoto zenu, vijana wenu. Yaani kila hatua mtuangalie kama sisi wazao wenu wa baadaye katika taifa, hata kiuchumi pia tunajitangaza.
Okay. E bwana Bipo, moja ya sababu ambayo imemfanya Dosa, watazamaji wa Bipo, wa Tanzania wenye uzalendo, Dosa amekuja kuomba mipira mitano tu. Mpira mmoja shilingi kama 50,000 mpaka 70,000. Mimi mwenyewe binafsi kwa mapenzi yangu nachangia mpira mmoja
Mpira mmoja unaomba.
kutoka kwa Dosa mwenyewe, mwamba kabisa. Naamini nitapata mipira mitano mingine na huwa kwangu nitaongeza tukua wa sita. Lakini tuna changamoto ya bibsi, tuna changamoto ya viatu. Watoto hawa ni wenye miaka under 17 tu. Ni wadogo, ndani ya 2027 pengine tunaweza kupata wachezaji wawili watatu ambao watakwenda kuliwakilisha taifa la mama. Kwa hiyo familia ya Bipo, wa Tanzania wote tunawaomba kwa namna moja ama nyingine mjitokeze katika kutusapoti, kumsapoti Dosa kwenye harakati zake za mpira wa miguu. Nilikwambia siku moja nitakuwa mkombozi wa mpira wa miguu.
Utakuwa.
Harakati zimeanza.
Kuukomboa. Umeanza na nyumbani.
Tumeanza na nyumbani. Channel kubwa kabisa ambayo inafuatiliwa na baadhi ya watu kutoka mataifa mbalimbali. Watanzania wamekusikia. Na Ngoma anavaa jezi namba 6, Fabrice Mwamba Ngoma ya Simba hiyo. Sana kwenye hili jambo moja. Lakini sio tu wewe peke yako, wadau wengi, kijana anataka jezi CAF Confederation, si ndio?
Ndio.
Wewe ni Simba. Simba. Kwa nini Simba? Ngoja nikuulize hapa.
Simba ni timu kubwa. Yaani timu kubwa hapa sasa hivi Simba.
Endelea, endelea.
Sikia.
Endelea, endelea.
Sikia anakuwekea mic, zungumza tu, kuwa huru.
Yaani Simba yani ni timu yani ya kwanza hapa Tanzania, yani kutikisa kwa usawa huu hapa. Yaani sidhani kama itakuja timu yoyote yani kuzuia ubingwa.
Sasa usiweke sana ushabiki. Kwa sababu wadau wapo pia, watu wa Yanga wanaweza wakaguswa na ile. Haya mambo ya Usimba na Yanga tuyaache. Mimi nafikiri wadau mbalimbali wametusikia. Ndugu yangu nani umesema nakusahau?
Hashim.
Hashim. Sogea hivi kamera ikumulike pale.
Bwana Ashi.
Kutokea Tanga, wilaya ya Tanga, si ndio?
Ndio.
Kata Makorora, uwanja wa shule ya msingi Kombezi.
Kombezi.
Timu yako Siga Siga.
Siga siga.
Wana Siga Siga wote tunawaomba. Mipira mitano, kijana anataka jezi ya Fabrice Mwamba Ngoma. Na mimi nikwambie moja ya kiungo ambaye ameitengeneza Simba basi ni Fabrice Mwamba Ngoma. Nikushukuru sana mdogo wangu na kuhakikishia nitakuwa balozi na naamini vitu vyako vitafika.
Shukrani sana. Sawa, nitashukuru.
Mimi naitwa Dosa, shabiki lakini pia ni mdau wa soka nchini Tanzania.
Sawa. Sawa.
Na swala la Siga Siga tutaliweka pale namba kwa ajili ya kuisupport timu yetu. E bwana, weka namba pale.
Nitaweka namba.
Tutaangalia namna ya kuweka namba ya kiongozi wa Simba, ama kama wataniruhusu nitaweka namba ya kwangu mwenyewe.
Imeisha.
Unajua kwenye mambo mengine watu hawaaminiani eh?
Lakini taliomba ushauri kama itakuwa kiongozi wa Sigasiga atadiriki niweke namba yangu pale au niweke namba yake kwa ajili ya mwenye 1000, 2000, 5000, 10,000, wale watu wa dola pia anaruhusiwa kutuma kwa ajili ya kuinua kituo cha mpira ambacho Dosa kama mnavyomkubali, lakini Dosa alitoka kwenye ardhi ya Tanga, kwenye kata Makorora, uwanja shule ya msingi Kombezi. Nilipiga sana hapa Bipo. Narudia tena kukwambia.
Lakini sasa hivi
Umri umekwenda, mwadau tayari.
wewe Dosa hujacheza mpira bwana.
Mimi nimecheza sana. Kwa hiyo mdogo wangu nikushukuru sana.
Wewe kama Mourinho tu.
Nimekuahidi na ninaamini zoezi lako ndani ya wiki mbili hizi itakuwa limekwisha, kwa sababu wadau mbalimbali wamekuona na umeongea kwa hisia sana. Sasa wape shukrani, washukuru.
Mimi cha kwanza naweza kusema asante kakaangu hapo kwa kunisupport kwa kila hatua, na pia Mwenyezi Mungu akujalie kwa kila hatua utakaopiga basi akusimamie.
Asante sana. Na mimi nakushukuru sana.
Asante kaka, shukrani.
Usiache kuniombea Mungu bwana.
Inshallah.
Vita ni vikubwa.
Amin.
Asante sana. Karibu sana.
Bado tupo katika uwanja, tumezungumza na kijana. Watu wanatamani kusikia watu wengi zaidi kujua changamoto za hapa. Huenda kuna mtu mwingine anaweza akaelezea zaidi kuhusu hili.
Ya, ni kweli bado tunaendelea, bado tupo Kombezi, tumetoka kumzungumza na kijana mdogo anaitwa Jabiri. Changamoto yake amesema, lakini pia changamoto ya timu amesema. Moja ya changamoto ya timu kama nilivyotanguliza awali, timu yangu ya Sigasiga, timu ambayo nilichezea kwa muda mrefu sana, ilikuwa ni kupata bipsi, kupata mipira, lakini vile vile pia kupata jezi pamoja na koni. Lakini baada ya kuwa nimezungumza na kijana, nikaona nisiondoke pasipo kumsikia mwalimu. Mwalimu ambaye pia alipata nafasi ya kunifundisha. Mwalimu ambaye pia alipata nafasi ya kunivusha kutoka hatua moja kwenda nyingine. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu huyu hapa. Mwalimu, mambo vipi?
Mambo safi.
Aisee, kwema?
Kwema kabisa ndugu yangu, karibu sana Tanga.
Aisee, asante sana. Tanga ni nyumbani bwana, eh?
Sawa.
Usiache kuambia watu kama Tanga ni nyumbani.
Geukia hivi.
Geukia hivi kidogo. Kofia tu vuta juu ili vijana wapate, maana wajua vijana wasije akasema mbona mwalimu kama
Waone. Kama msela sana.
Kwa hiyo mwalimu, kwanza jitambulishe, wewe ni nani hasa?
Sawa, kwa majina kamili mimi naitwa Zumo Bakari Ali. Kwenye majina ya ukocha vijana wangu wananiita kocha mkali kutokana na mbinu na misingi ambayo tunaijenga katika timu yetu.
Sio Guardiola.
Hapana, mi waga sipendagi kutumia hizi kopi kopi za watu, napenda utambulisho wa kwangu mimi mwenyewe.
Mkali kama mkali.
Mkali kama mkali, mkali wa mifumo, mkali wa mbinu, mkali wa tactic.
Ndio mambo Guardiola.
Hapana, ya Gabiola Gabiola na Zumo ni Zumo.
Bwana kocha, kijana ameeleza changamoto mbalimbali na yeye tuitamani kuzifahamu kabla huenda atakuwa amezisahau, na nikizitaja mimi watu wataniambia kwa nini umemtajia. Wewe mwenyewe unaweza ukaeleza kwa urefu ili watu wakufahamu zaidi kuhusu changamoto ambazo wanapitia na timu yako hii.
Sawa, changamoto ziko nyingi. Changamoto ziko nyingi na jitihada huwa sisi hatuchoki kama walimu kufanya jitihada kwa ajili ya kutafuta wadau, kwa ajili ya kutafuta misaada, kwa tukiamini mpira ni kazi.
Ndio.
Mpira ni kazi sehemu moja na ni kama ni kazi sehemu nyingine. Umeona? Kwa hiyo hatuwezi tukawacha sisi vijana wazagae sana mitaani. Tuwatoe katika makundi ambayo sio mazuri, tuwalete kwenye makundi ambayo ni ya kimichezo. Mungu abariki hivyo vipaji. Hii itakuwa ni sehemu mojawapo ya kutoka kwenda sehemu nyingine na kuendesha maisha yake yeye pamoja na familia. Kwa hiyo tunapata wakati mgumu sisi walimu. Sisi ni wale walimu ambao ni wa mpira mmoja kwenye timu.
Ndio.
Ukipasuka siku hiyo mazoezi hamna.
Hamna.
Umeelewa? Mpaka twende tukazibe, twende tukafanye jitihada nyingine, zeni mazoezi yataendelea siku ya pili. Kwa hiyo tunapata wakati mgumu.
Ndio.
Sisi tunakutana na watoto ambao ni wadogo sana, ambao wanatoka mtaani, hawajaanza kucheza mpira. Kwa hiyo ina maana sisi ni watu ambao tunatakiwa tuwe tunarekebisha yale makosa yao madogo madogo na tuwaweke kwenye ushawishi ili wavutike kwenye mchezo wa mpira. Lakini tunakosa hivyo vitu vya kuwavuta, kwa sababu mpira unapokuwa mmoja utamtrain mtoto kitu gani? Wanakuwa na changamoto za pasi, utamrekebisha nini pasi? Changamoto za dribbling, utamrekebisha vipi dribbling? Kuna masuala ya scoring, utamrekebisha vipi scoring kwenye mpira mmoja? Kwa hiyo tunakuwa tunapata wagumu, nini wakati mgumu kama hiyo mipira. Kuna masuala ya jezi, kuna masuala ya bipsi, kuna masuala ya koni, yani vile vitendea kazi ambavyo vitamshape mchezaji kutoka alikokuwa awali kuenda katika hatua nyingine.
Kwa hiyo changamoto zetu ndo kama hivi. Nimekutana na Bwana Dosa, umeona, kwa sababu ni mtu wangu ambaye namfahamu na ni mchezaji ambaye na mimi nimemtrain, umeelewa? Katika watu ambao wamepita kwenye mikono yangu, na Bwana Dosa naye pia kapita kwenye mikono yangu.
Hatari sana hiyo, hatari sana.
Na mara nyingi huwaga namsikia akizungumzia sana namba 10. Hii namba 10 iko sana kwenye kichwa chake, umeelewa? Na ni eneo ambalo mimi ndo nilikuwa ninafanyaje? Ninamtumia. Kwa hiyo kwa wale watu ambao hawaamini kama Bwana Dosa alikuwa ni player mzuri, mwenye quality, basi mimi nawaaminishia.
Unawaaminishia
Na mwalimu,
Nawaaminishia.
kwamba yuko vizuri.
Ndio, iko vizuri.
unaweza pia ukatumia fursa hii kwa familia ya Bipo. Bipo ni moja ya channel ambayo Watanzania waliokuwa kwenye mataifa mbalimbali sana wanafuatilia. Na ni Watanzania waungwana sana. Ni Watanzania ambao ukiwaambia jambo linawagusa na wanalitatua. Unaweza ukatuambia ukiachana na Dosa, mchezaji gani mwingine amepita kwenye mikono yako?
Hapa bwana, hao wamepita wachezaji wengi. Kuna watu ambao wanaitwa kina Gunda Kumenya, umeona? Kuna watu ambao wanaitwa kina Francis Kizigutu, umeelewa? Kuna kina Aleni, kuna kina Abdi Banda amepita kwenye uwanja huu, ana kaka yake anaitwa Ali Banda naye amepita kwenye uwanja huu. Kwa hiyo ina maana sisi ni misingi, umeelewa? Sisi ni foundation. Tunajaribu kutengeneza kitu baadaye ili tuweze kitoke sehemu moja kiende sehemu nyingine. Kwa hiyo kama sisi ni misingi, misingi ikiwa mibaya, kwa hiyo ina maana hata ile bidhaa nayo sokoni itaenda kuwa mbaya vile vile. Umeelewa? Kwa hiyo watu wamepita, makundi ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi. Ni sisi tunaozalisha wachezaji ambao wanaenda Coastal Union, tunazalisha wachezaji ambao wanaenda African Sports, tunazalisha wachezaji ambao wanaenda nje, umeelewa, ya mkoa wa Tanga. Umeona? Kwa hiyo ina maana sisi ni shamba. Na shamba bora ni lile ambalo linawekwa mbegu zenye tija. Tusipande mbegu kwenye ardhi ambayo haistahili kwenye hizo mbegu. Unaelewa? Kwa hiyo sisi mbegu zetu ni hivyo vifaa. Tukipata hivyo vifaa, naamini tutatengeneza zao ambalo litakuwa lina faida. Hata mwalimu akikutana na huyo mchezaji baadaye, kuna mapungufu mingi anakuwa tayari tumeshayamaliza. Vimebakia ni vitu vidogo vidogo tu vya kumshepo kwa ajili ya kwenda kuisaidia taifa na kujisaidia mchezaji mwenyewe. Kwa sababu kuna watoto wadogo kama hawa, sogea sogea, wachezaji wa watoto wadogo kama hawa, umeelewa, ambao wapo na wanaishi kwenye mazingira magumu, familia za kuwanunulia wa vijana viatu, sijui socks, sijui nini ni hawana, lakini sisi tunajaribu kuwatoa huko mitaani tuwalete, ili hata mzazi na yeye ajaribu kushawishika anapomwona mwanawe kwamba anakuwa anajishughulisha na masuala ya kimichezo kuliko masuala mengine. Changamoto ni nyingi, umeelewa. Huyu kijana ana changamoto za wazazi, ni mtu ambaye ameshafariki wazazi wake wote wawili. Tunanaishi kwenye mikono ya sisi wadau wa mipira, kwenye masuala yake ya masomo, kwenye masuala yake mengine ya kinyumbani. Sisi ndio tunaomsapoti na kumpa ile kwamba okay, usikate tamaa. Unaweza ukakosa kitu kimoja ukapata kitu kingine. Kwa hiyo sasa mimi kama mwalimu sina uwezo bado kumnunulia huyu kiatu, sina uwezo wa kumnunulia huyu soksi. Kwa hiyo nimepata wasaa kukutana na taasisi ya Dipo. Kwa hiyo Bipo.
Bipo TV.
Kwa hiyo Bipo TV popote ilipo, pamoja na wadau wake na wakurugenzi wake ambao wako ndani ya nchi, ambao wako nje ya nchi, sisi tunaomba huo msaada wa hivyo vifaa, na swala lolote ambalo wanalihitaji Bwana Bipo, basi wao wakitaka kuweka hata logo ya Bipo katika hizo uniformu, sisi tuko radhi. Sisi hatuna kikomo cha kwamba nani tunamtangaza, nani hatumtangazi. Tunachohitaji sisi, yule atakayetupa msaada basi ndio tutakaomtangaza. Kwa hiyo hilo ndio shida yetu kubwa sana. Tuna changamoto sisi walimu wa huku mtaani. Kwa hiyo naiomba taasisi ya Bipo, mimi kama mwalimu Zumo, hichi kilio changu akipokee kwa wao na wadau waliokuwa nao, basi waweze kututatulia hii changamoto, iwe faida kwa timu za mkoa wa Tanga na iwe faida kwa timu ya taifa.
Na mwalimu, nimekusikia unamtaja mchezaji mmoja anaitwa Francis Kiziguto. Hebu muelezee kidogo hivi sasa Francis ni nani na sasa hivi yuko wapi?
Francis Kiziguto ni mchezaji ambaye position yake ni goalkeeper. Unaelewa? Yuko goalkeeper na katika jinsi ya kutafuta maisha, na ni mwanafunzi wa chuo cha ushirika. Unaelewa? Huyu kwa hiyo yuko Moshi kwa ajili ya masomo na kwa ajili ya kuendesha kipaji chake cha mpira. Na hivi ninavyomzungumzia, kwa watu ambao labda watamkumbuka haraka haraka kwenye ligi ya CRDB
CRDB Bank Federation.
CRDB Benki Federation, katika hatua hii ya mtoano, nadhani Simba ilicheza na timu inaitwa Kilimanjaro Wanderers.
Ndio.
Yeah.
Umeelewa? Kilimanjaro Wanderers, yule goalkeeper aliyodaka katika ile mechi ndio huyo ninayomzungumzia hapa. Ni mtu ambaye nimemtrain akiwa ana miaka 9.
Akiwa na miaka.
Mpaka pale alipofikia. Kwa hiyo nani ameshapata experience, ashachukua tunzo za mavyuo Nairobi huko, umeona.
Ndio.
Kwa hiyo ni jinsi gani unaona sisi tuna support. Na hivi tunavyozungumza yuko goalkeeper mwingine anaitwa Atibu Mwakisiki, umeelewa?
Ndio.
Pia amepita kwenye mikono yangu ambaye yuko kwenye national team ambayo ya under 20 saizi yuko Misri, umeelewa? Kwa hiyo katika hayo hayo mazingira magumu ambayo sisi tunaojaribu kupambana nayo, na pia kuna Mungu anabariki hizo baraka, anatusaidia watoto wa mmoja mmoja kwa ajili ya kuendeleza maisha yao.
Ndio. Sahihi.
Kwa hiyo kama tutapata vitendea kazi, maana kwa taasisi ya Bipo na wadau wengine wote ambao watavutiwa na hichi ninachokiongea, tunao uwezo wa kuzalisha vipaji zaidi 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 zaidi, vikafika mbali zaidi, ikawa ni kwa faida ya mkoa, ikawa ni kwa faida ya nchi. Manake kama namba moja wa nchi yuko tayari kwa ajili ya kuendeleza michezo, kwa nini sisi raia wake tusikifanye hicho kitu?
Kabisa.
Ni sehemu ya kuondoa kwamba tukalalamika changamoto, serikali haina ajira, serikali sijui haina nini, ni vitu ambavyo vinaweza vikatatulika huku huku mtaani. Mpira umeshakuwa ni kazi. Kwa hiyo ina maana tunapojaribu kupandikiza hivyo vipaji, baadaye vinapokuwa vinavyosajiliwa vikiingia katika taasisi kubwa vikiwa vinapokea mshahara, watasaidia familia zao, watasaidia mkoa, watasaidia na nchi alikadhalika. Tutapunguza ile dhana ya kwamba ajira kwenye nchi hakuna.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tuko kwa ajili ya kuisapoti nchi na tuko kwa ajili ya kumsapoti Rais Mama Samia Suluhu Hassan, umeelewa? Na yeye pia ni mdau wa mpira, anaweza kaisikia hii klipu, anaweza kaiona hii klipu.
Ndio.
Sisi wanawe wasigasiga tunahitaji, na katika timu ambazo ni kongwe katika mkoa huu wetu wa Tanga, ni timu ambayo ni kongwe, imeanzishwa mwaka 1983, lakini tunaishi katika hayo mazingira ambayo ni magumu, tuna struggle katika hayo mazingira ambayo ni magumu. Kwa hiyo hivyo tunaomba wadau wavutike na hili ombi letu, watakachokipata chochote sisi tutakipokea kwa ajili ya kuendeleza michezo na kwa ajili ya kuinua timu yetu ya Sigasiga.
Kocha, nadhani wamekusikia wanabipo, na hili litafikishwa kama mlivyoweza kupitia kwa Dosa kuzungumza changamoto zenu zote. Naona muda umenitupa mkono, na nadhani kocha ulitupa mwaliko asubuhi, nadhani Mungu akitujalia inshallah tutakuwepo asubuhi.
Sawa.
Bwana Dosa, najua una mengi ya kuzungumza, lakini tukutane asubuhi.
Mimi nikushukuru, lakini niendelee kuwakumbusha wadau. Mwalimu amezungumza vizuri sana hapa. Mwalimu hahitaji pesa. Mwalimu lengo lake kubwa ni kupata vitendea kazi, mfano mpira, mfano bibsi, mfano na koni pamoja na jezi.
Ndio.
Lengo lake ni kwenda kuwasaidia watoto wa mama ntilie. Lengo lake ni kwenda kuwasaidia watoto wa maskini. Anataka kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikimaanisha mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa yeye ndio mwanamichezo namba moja kwa namna anavyoifanyia vilabu vyetu nchini Tanzania, mfano Simba, Yanga, nafikiri Coast alipita kwenye jitihada hizo, nadhani pia na Azam. Kwa hiyo tunawaomba sana wadau wa Bipo, familia ya Bipo, kuna namna na kuna haja ya kuendelea kuwapa support vijana wenzangu, kuna haja na kuna namna ya kuisapoti timu ya Sigasiga, timu ambayo Dosa mwamba kabisa ametoka kwenye ardhi ya Tanga, kwenye mkoa wa Tanga, lakini vile vile kwenye kata ya Makorora, wilaya nani, maeneo ya Kombezi. Kwa hiyo niwaombe sana rafiki zangu, ndugu zangu, tunahitaji mipira isiyopungua 5 mpaka 7. Tunahitaji jezi, lakini vile vile pia viatu kwa vijana. Vile vile pia bibsi pamoja na koni. Teacher, ni kuahidi tutazungumza na wadau wetu kadri siku zinavyokwenda.
Yeah. Yeah.
Naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukikosa vyote tutapata nusu kwenye hili. Nikushukuru sana na nishukuru sana familia Bipo. Nafikiri next time tunaendelea kuzungumza.
Najua ulikuwa namba 10 shehe.
Mimi namba 10.
Kule si walikukataa ndio maana
Namba 10.
Mimi kiungo mshambuliaji shehe.
kule walikukataa ndio maana unatetea.
Hatari. Mimi kipindi changu nilikuwa naitwa Ika Gundogan. Hatari wewe.
Sio yule mwingine yule.
Mimi sio kama Alves.
Sio namba 10 yule.
Mimi sio kama Ali Mwakere. Ali namba 10 yupi?
Ndio yule.
Achana nayo mambo wewe. Kwa hiyo nikushukuru sana.
Kabusoko.
Asante sana familia Bipo.
Bwana niwatoe hawa.
Teacher.